Takribani watu sita wameuawa karibu na soko katika eneo la mashariki mwa Ukraini la Donetsk linalodhibitiwa na Urusi baada ya kutokea shambulio la risasi. Babu Abdallah ana taarifa zaidi.
Meya wa mji wa Donetsk Alexei Kulemzin ameandika kwenye mtandao wake wa Telegram akithibitisha kutokea kwa mauaji hayo. Meya huyo mwenye umri wa miaka 48 amelilaumu jeshi la Ukraine kwa shambulio hilo lililogharimu maisha ya watu sita na kuwajeruhi wengine sita. Mara kwa mara Ukraine imekuwa ikipuuzilia mbali shutuma za kuhusika na mashambulizi hayo, ikidai yanafanywa na wapiganaji wanaoiunga mkono Moscow. Hata hivyo, taarifa hizo hazikuweza kuthibitishwa na vyombo huru vya kujitegemea. Sehemu za mikoa ya mashariki mwa Ukraine za Donetsk na Luhansk zimekuwa mikononi mwa makundi ya wapiganaji watiifu kwa Urusi tangu mwaka 2014. Mnamo mwezi Februari, Urusi ilitambua uhuru wa maeneo hayo mawili, alafu baadaye ikaivamia Ukraine kwa kisingizio kuwa inafanya hivyo ili kuyalinda maeneo hayo. Ikulu ya Kremlin leo kwa mara nyingine imesisitiza kuwa inauchukulia uvamizi wake nchini Ukraine kama operesheni maalum ya kijeshi, siku moja tu baada ya Rais Vladimir Putin kutangaza uhamasishaji wa vijana 300,000 kujiunga na kikosi cha jeshi. Tangazo hilo limezua maandamano kote nchini Urusi, huku kukiwa na wasiwasi kuwa nchi hiyo imejitosa kikamilifu katika vita na Ukraine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amekanusha vikali ripoti kwamba idadi kubwa ya vijana wenye vigezo vya kujiunga na jeshi wanajaribu kuikimbia nchi hiyo na kwenda Uturuki na mataifa mengine. Kwa mfano, shirika la ndege la Uturuki limeripoti kuongezeka kwa wasafiri wanaotafuta tiketi ya kutoka Urusi kuelekea Uturuki baada ya tangazo la Putin, wakati Finland nayo ikirekodi idadi kubwa ya watu waliofurika kwenye mpaka wake na Urusi wakijaribu kuingia nchini humo. Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wameripoti kuwa baadhi ya watu waliopokea maagizo ya kujiunga na jeshi la Urusi walikuwa wamezuiliwa wakati wa maandamano ya kupinga vita hivyo yaliyoibuka katika miji 38 nchini Urusi jana jioni. Kwa mujibu wa kundi huru linalofuatilia matukio nchini Urusi la OVD Info, ni kuwa zaidi ya waandamanaji 1300 waliwekwa kizuizini huku baadhi wakiamrishwa kujiunga na jeshi.